Crazy Rocket now available on PMBet.
Mandonga, mambo vipi?
Bwana iko poa kabisa yani.
Naona uko poa, yani umechangamka.
Yaani baridi kabisa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa.
Je, uko poa?
Yaani nikipoa je ni mgonjwa. Lakini kama niko kifresh hainaga kupoa yani.
Naona pale wakati unavojiwa kuna ngumi yako moja umeitaja inaitwa ngumi ya Kaniki.
Yeah. Yeah.
Kwa nini umempania huyu jamaa kwenye ngumi ya Kaniki yani?
Hii ngumi ya Kaniki.
Kwa nini usingempa ngumi nyingine? Kwa nini ya Kaniki?
Nasemaje ngumi ya Kaniki imebarikiwa kupitia Ruangwa huko huko. Ndio maana tunampelekea ngumi hii kwa sababu yeye yule anajiita wa Mgeta wa nani wa Chamanyani sijui huko. Ndio maana tukamwambia sasa wewe utakutana shughuli nyingine. Hii ngumi inaitwa ngumi Kaniki. Lazima Ruangwa watu wakafurahi.
Umesema kwamba ukimpiga na kwa mweusi
Yaani anakuwa mweusi kabisa kwa sababu ngumi yenyewe kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana.
kote kote.
Lazima awe mweusi yani.
Kwa hiyo hawezi kufanya michezo yake.
Yaani nakwambia hiyo hawezi kucheza tena ngumi. Yeah.
By the way, unajua kwenda kupambana katika mkoa wa Mheshimiwa Majaliwa pale katika uwanja wake sio jambo dogo.
Yeah.
Binafsi wewe ili swala ili umelipokeaje kati ya mabondia na wewe kuchaguliwa na kuweza kupewa hiyo nafasi?
Kwa mimi nimefurahi sana, kwa mimi nimesikia raha kwa sababu hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu ndo kaandaa leo tuelekee kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Ruangwa. Yeah.
Neno gani unaweza kumwambia mheshimiwa sasa hivi hapa kwamba mimi nakuja mheshimiwa kukuonyesha uwezo wangu kijana, lakini kubwa unalomwahidi mheshimiwa ni lipi? Maana tunajua tena kwenye michezo yetu kuna queen na kuna kuruzi.
Yeah. Kweli yeah.
Inakuwaje hapo katikati?
Yaani kikubwa anachompelekea zawadi yake Mheshimiwa Waziri akaa akijua kabisa nampelekea zawadi hii ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri. Yaani Mheshimiwa Waziri miaka 5 tena, Mama Samia 5 tena kwenye taifa hili la Tanzania kwa amani zote zinazotawala na furaha tunazopata.
Watu wa Ruangwa wanajua watakuwa na hamu ya kuweza kukuona, pengine tu wanakuona katika mitandao ya kijamii. Wanasema mweli ndio salamu yao huko.
Ya mweli.
Mweli, Pengine watu wa Ruangwa unawaambia nini? Maana wanataka kukupokea kule. Watarajie nini matarajio kutoka kwako?
Watu wa Ruangwa mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu watarajie kitu kizuri kilichokiandaa na Mungu asaidie nifike salama. Burudani ya Ruangwa watafurahi tu. Kama nimewambia watu wa Ruangwa wasitie huruma, Kinzanazana na Kenya na Pembe ndani ya furaha tu kuiona ngumi ya Kaniki ni ngumi ya aina gani. Zawadia kwa wao kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, burudani watafurahi sana.
Pinzani wako unamwambia nini?
Mpinzani wangu
Said Mbelwa, maana naye hajapoa.
nimekuelekeza
Naye hajapoa akasema bwana yeye anaongea sana huyu jamaa, ila mimi nitamuonyesha kwenye ulingo.
yaani kama nilivyokuambia yani Said Mbelwa si Mluguru ule wa Chamanyani. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Karim Mandonga mtu kazi ni ndo mtoto wa Morogoro downtown. Kwa hiyo yeye aelewe, atake asitake, kipigo kitamuhusu tu.
Kipigo kitabu.
Kitamuhusu tu.
Bwana, mimi niko tayari kuweza kushuhudia bwana.